Na barabara kabisa, mpenzi mtazamaji pote ulipo, natumai siku yako imekuwa njema kama yangu ilivyo. Asante sana kujiunga nami kwa taarifa za KTN leo wikendi. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Lakini kwanza, wanahabari wenzangu mchana wa leo wamekuwa mbioni kuhakikisha kwamba wanapokea taarifa zetu ambazo zimegonga vichwa vya habari mchana huu wa leo. Miongoni mwa taarifa hizo ni kwamba
Let the government convince the people that they are ready to protect them from the outside enemy.
mkono mtupu haulambwi, zasema jamii za wafugaji kuhusiana na wito wa serikali wa usalimishaji silaha.
Waturekebishie feri, manake zina matatizo, mara huwa zinakwama na zinatia wananchi uoga sana na ni hatari.
Je, shirika la huduma za feri linawajibika katika kuhakikishia wasafiri usalama? Kwenye sehemu ya mwanamke ngangari tunamwangazia mwanamke anayewatoa kijasho wanaume katika uendeshaji matrela. Michezoni, Wakenya washamiri katika mbio za Shanghai huku timu ya raga ikipeperusha bendera ya Kenya London. Naam, karibu mtazamaji. Je, kuna uwezekano kuwa kanisa lilichangia katika kuzuia mashambulizi ya kulipiza kisasi baada ya mauaji katika eneo la Nadome? Haya yanajiri baada ya Askofu Cornelius Korir kuzungumzia umuhimu wa kuwepo kwa maendeleo katika maeneo yanayoripotiwa kuwa na mizozo ya mifugo na ya kijamii. Korir anasema kuwa ni muhimu kwa wazee wa jamii kuhusishwa ili kuleta amani ya kudumu. Saida Swaleh anaripoti zaidi.
We have a saying, when you remove a knife from the child, you give something to hold. So the government remove the guns, what do they have to give something, the food. Because I remember talking to one of them, says, Bishop, once we have the food, we'll give you the guns.
Ndio tafsiri wa Askofu Cornelius Korir kuhusiana na mapigano yanayosababishwa na wizi wa mifugo baina ya jamii zinazozozana kaunti ya Turkana, Pokot, Samburu na Baringo.
Disarming them is not a solution. First, let the government convince the people that they are ready to protect them from the outside enemy. Because they say we have no problem giving out the guns, but there's no development.
Kulingana naye, serikali haijawapa wakazi wa maeneo hayo, baadhi yao wafugaji, njia mbadala ya kujikimu maishani na kutunza mali zao dhidi ya wavamizi, akisema ndio kiini cha mapigano yasiyoisha.
Like when I ask them, give me this gun. You know, Bishop, we can't give you. It is our food. Then I say, suppose we give you food, can you give? Say yes, if you have the food, I will give it. I will hand over. Yeah. But you will hand over to the church and the Red Cross, not the government. They are very specific.
Yakiwa maeneo yasiyo na mipaka iliyoratibiwa, imekuwa changamoto kuu kwa serikali kukabili uhasama uliopo, serikali kuu na zile za kaunti zikilaumiwa pia kukosa kushughulikia ifaavyo masuala ya maendeleo, watoto wakishindwa kwenda shuleni kutokana na mizozo ya kila leo, hivyo basi kutoelewa lugha nyingine ila kutumia ujuzi walionao wa kujikinga kupitia mtutu wa bunduki.
In this area in particular where people were killed, there is not a single church there. So, not even any. So people are living in their own world. And here we are attacking them. But this, when you look at the background, how do you talk to the people? There's no idea of God. So killing has no effect, no conscience at all.
Inadaiwa kuwa baada ya mashambulizi ya kijamii katika eneo la Nadome yaliyosababisha kuuawa kwa watu zaidi ya 50, jamii jirani ilikuwa imejiandaa kwa mashambulizi ya kulipiza kisasi.
That meeting of Sunday prevented another revenge which was going to come. It was being arranged by one group. And when we pleaded the leaders to stop revenge for the time being, the message reached.
Ni jamii zinazokiri kupoteza imani na serikali yao Viongozi wakidaiwa kuchukulia hamnazo uwezo wa nguvu walionayo wa kuzungumza na kubadili mienendo ya vijana wanaoishi msituni ili kupata suluhu ya kudumu ya amani. Saida Swaleh, KTN leo Jumapili.
Je, usalama wanaotumia huduma za feri mjini Mombasa upo imara au hatarini? Ndilo swali watumizi wengi wanajiuliza baada ya mkasa wa hapo jana ambapo feri ilizima na kusombwa na maji hadi ikakwama kwenye mwamba ufuoni, hali iliyofanyika ikiwa na abiria pamoja na magari ndani. Mwanahabari John Juma anavyoripoti, huendi hali hiyo ya hatari ikashuhudiwa zaidi, kwani feri hizo hazifanyiwi ukaguzi na ukarabati thabiti za kiufundi.
Feri kwa jina MV Kwale ilipopata hitilafu za mitambo baharini na kusombwa na maji takriban mita 300, iliwaacha abiria na watumizi wake na mahangaiko sihaba. Ilibidi abiria kuvalia mavazi maalum ya kuwawezesha kuelea majini endapo wangeamua kuogelea. Bahati nzuri, feri iligonga mwamba ulioikwamisha ufuoni, hivyo kuruhusu abiria walioingiwa na kiwewe kwa takriban saa 2 kuondoka. Mwendo wa saa 8 usiku ndipo MV Kwale iliondolewa kwenye mwamba ulioikwamisha. Akizungumza na KTN kwa njia ya simu, mkurugenzi mkuu wa Kenya Ferry Musa Hassan Musa alithibitisha kuwa kasoro imerekebishwa na huduma za kawaida zimerejea, lakini Musa analaumiwa kuchangia kasoro zinazozonga huduma za feri.
Feri zilinunuliwa ngapi? Mbili mpya ziko hapo. Planning and organizing imemshinda.
Kisa kilichokumba MV Kwale kilitokana na kufeli kwa jenereta zinazowezesha injini kufanya kazi, hali inayodaiwa kuchangiwa na feri kutofanyiwa ukaguzi na ukarabati wa kina unaopaswa kufanyika mara kwa mara, yani planned servicing. Uchunguzi wetu umebaini kuwa hakuna ratiba maalum ya feri hizi kufanyiwa ukarabati wa kiufundi hadi zinapoharibika, hali inayoibua hofu ya kutokea mikasa zaidi.
Mara huwa zinakwama na zinatia wananchi uoga sana na ni hatari.
Abiria kukwama ndani ya feri wakati wa hatari pasi ya kuondolewa na kuacha wengine kupiga mbizi ili kujiondoa baharini ni ishara nyingine ya hatari iliyopo. Hakuna boti za dharura zenye uwezo wa kuondoa abiria baharini feri inapokumbwa na tatizo.
Kenya hii mtu anaweza kufa hakuja kusaidiwa kama ashakufa tayari.
MV Kwale ni kati ya feri mbili mpya katika kivukio hiki. Tumebaini kuwa MV Harambee pia ina kasoro. Kuna jumla ya feri 5, lakini 2 ndizo hufanya kazi wakati wa kawaida na 4 wakati abiria ni wengi.
Kama siku ya leo feri moja inapoteza mwelekeo, inafanya kukontroliwa, inafanya kusindikizwa. Kwa hiyo nilifanya uoga nikasubiri feri nyingine ndo nikavuka.
We are demanding efficiency at the ferry. We are demanding it. We are not begging.
Feri ndizo huwa tegemeo kuunganisha wasafiri kutoka kisiwani au kutoka kusini, haswa Kwale, na wakati ambapo zinakumbwa na changamoto, basi shughuli nyingi hulemazwa na hata uchumi kudorora. Ndiposa changamoto zinazokumba huduma za feri zahitaji suluhu za dharura. John Juma, KTN, Mombasa.
Nam, nikiwa mmoja wa wenyeji wa Kwale ambao mara kwa mara hutumia kivuko cha Likoni, tunatumai kwamba kilio cha wenyeji na wananchi kimesikika na feri hizo zitaweza kukarabatiwa na kuwapunguzia wenyeji wa maeneo hayo dharuba na wasiwasi ambao wanapitia kila siku wanapovuka feri hizo. Kwenye taarifa nyingine, naibu wa rais William Ruto amesema kwamba serikali ya Jubilee inaendeleza mikakati ya kusitisha siasa ya kugawanya Wakenya kwa misingi mbalimbali. Akizungumza katika sherehe ya kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa chuo cha kiufundi kaunti ya Kiambu, Ruto aliwasuta wanaopinga chama kipya cha JAP na kusisitiza Wakenya kukumbatia umoja utakaoletwa na chama hicho. Alimanzu anaripoti kamili.
Ni kwenye sherehe ya kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa taasisi ya mafunzo ya kiufundi ya Lari iliyoko katika kaunti ya Kiambu, ambayo ni mojawapo ya taasisi 70 zilizopangiwa kujengwa na serikali, ambako naibu wa rais William Ruto aliunga mkono kubuniwa kwa chama cha JAP ambacho anasema kitaleta umoja na utangamano katika jamii.
Ile makelele mnasikia watu wakipiga makelele ni mateke ya mwisho ya watu ambao wako barabara ya kupotea.
Unajua hawa watu wengi walifaidika na siasa ya kugawanya wananchi.
Ruto aliwakashifu wanasiasa wanaopinga chama hicho na kusema tayari wana Jubilee wamekubaliana kuhusu mwelekeo watakaochukua, hatua iliyoonekana kuwalenga mahasimu wao wa kisiasa eneo la Bonde la Ufa na Mlima Kenya ambao wamepinga kauli hiyo.
Vile tulikubaliana na Mheshimiwa Rais ya kwamba tunataka kuondoa kisirani katika siasa na tunataka kuondoa ukabila na watu kupiganishwa katika siasa. Tulifanya na muungano 2013, tutafanya na chama moja 2017.
Swala la uwakilishi sawa katika uongozi pia lilijitokeza, baadhi wakirai serikali kuingilia kati ili kulinda nafasi za wanawake kufuatia kauli zilizojitokeza za kutaka kufutilia mbali nafasi za wawakilishi wanawake katika mabunge yote mawili.
Imagine Deputy President, mnataka sasa wamama wachukuliwe na wale saidi ingine. Jamani, hiyo ni ungwana? Tunaomba uongee na wale wabunge wana hiyo mswada. Wamama wako hapa kukaa.
Ruto aliwataka viongozi kujitenga na siasa duni na kuweka dira yao katika maendeleo ili kumfaidi mwananchi. Ali Manzu, KTN Leo Wikendi.
Naam, leo kwenye makala yetu maalum ya mwanamke ngangari tunamwangazia mwanamke mmoja kutoka mtaa wa Fedha, Eunice Mwikali. Ni mwanamke tajika anayehudumu kwenye kazi ya kuwa dereva wa trela, mwanamke mwenye umri na malengo mengi maishani mwake. Elvis Kosgei ametuandalia makala hayo.
Asubuhi na mapema katika mtaa wa Fedha, Eunice Mwikali anajitayarisha kwenda kazini. Amerauka ili angalau apate cha kutia kinywani. Ni mwanamke anayeamini mtu ula jasho lake, mwanamke mwenye bidii na moyo wa subra. Eunice mwenye umri wa miaka 26 ameishi akiwa na uraibu ya kuyapenda magari, na si uraibu wa kuyatazama magari, bali azma yake kuu ilikuwa kuwa siku moja angekuwa dereva tajika humu nchini, dereva wa madereva. Ndiposa alijitosa kwenye kazi inayoaminika kuwa ya sulubu, kazi inayohitaji natija ya kudumu, kazi inayohusisha safari za masafa marefu, kazi iliyosheheni changamoto tele, kazi ya kuwa dereva wa trela. Eunice ulitumia trela hili ambalo ameliegesha pembeni kujitafutia riziki. Pindi anapolitia moto, wengi hubaki kinywa wazi, kwani analiendesha kwa uweledi wa aina yake.
Okay, hii kazi tuseme nilianza nikiwa mtoto mdogo, ile ya kuguzagusa ango yangu alikuwa na pick up hivyo. Ni venye niliona ina watu wengi sana, na venye yani ni venye watu wanaonanga nikaa mwanamke hawezi endesha gari. Sasa nilikuwa nataka kuonyesha pia si tunaweza endesha.
Ameifanya kazi hii ya udereva kwa zaidi ya miaka 3, na kutokana na umahiri wake wengi humlinganisha na wanaume, jambo ambalo humweka kifua mbele katika kazi hii.
Zenye napata, okay, siwezi sema ni mbaya, ni nzuri. Ni ile tu watu wanashangaa, wananiuliza kama mimi ni mwanamke ama mimi ni mwanaume, kitu kaa hiyo. Lakini ile uchokozi, ukikaa shosho na wao hawezi kukuchokoza. Pia hii kazi lazima ukuwe kichwa ngumu na ukuwe shosho na kila mtu.
Fauka ya hayo, Eunice anakiri kuwa kuna changamoto tele zinazopenyeza katika kazi hii. Hata hivyo, hilo alimpiga mshipa.
Kazi ni kazi. Hakuna ya mwanaume, hakuna ya mwanamke, yote ni kazi. Kama mimi naweza endesha trailer, mbona yeye asiweze?
She's very aggressive. She's a good lady, and so far so good.
Juhudi za mwanamke huyu ngangari zimedhihirisha kuwa penye nia pana njia. Hata hivyo, mfano huu wake ni wa kuigwa miongoni mwa kina dada. Elvis Kosgei kwenye makala ya mwanamke ngangari.
Tunaelekea moja kwa moja hadi eneo la Ukunda, kaunti ya Kwale. Mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 50 kutoka kijiji cha Mwanamanga, Kaunti ya Kwale ameshikwa baada ya kupatikana akifuga nyoka na kobe bila kibali. Kulingana na maafisa wa shirika la wanyamapori, mzee huyo aliwafuga kwa minajili ya kibiashara, ikiwa ni kinyume na sheria pamoja na kuhatarisha maisha yake na yale ya majirani wanaoishi karibu naye. Kwa sasa mwanaume huyo amezuiliwa huku nyoka hao wakikabidhiwa kwa maafisa wa shirika la wanyamapori.
Tuanze na
Ah, huyo simwache chini, huyo simwache chini huyo. Huyo hata kwanza nionyesheni. Eh?
Njoo akuvunja wewe tu.
Sona, ona huyo.
Hapo wakampata akiwa na python kama 4, speed cobra 2, puff adder 3, bufu slang 2, green spotted 2, cradle 2, kobe 22, na iko kobe ingine ambayo iko na spot kama ya chui pia alipatikana na 2. So huyo jamaa ameletwa Diani Police Station na amefungiwa ili Mande aweze kupelekwa kotini kujibu lile mashtaka. Na hapo ningependa kuongezea kwamba wale ambao wangependa kuventure kwa hizo biashara ya kufuga wanyama wa pori waweze kuwasiliana na officers wa KWS so that wapewe idhini ya kuweza kufanya hiyo kazi kwa njia ya halali.
Naam, mpenzi mtazamaji, basi hadi kufika hapo nakamilisha taarifa za KTN leo weekend. Asante sana kujiunga nami weekend hii yote. Usikose kujiunga nami tena weekend ijayo kuanzia mwendo saa 12:30 Jumamosi, panapo majaliwa yake Maulana. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na watakieni nyote usiku mwema na vile vile wiki yenye mafanikio. Kwaheri.